Mie nilidhani kukiwa na mabati kila pahali, maana yake watu wajue kwamba sasa tunajenga. Kumbe vile imekuwa tatizo mabati. Tunajenga hospitali za wilaya kila wilaya, tunajenga skuli kila sehemu, tunajenga masoko kila pahali. Ala, sasa badala yake hii imekuwa shari badala kuwa kheri. Lakini nasema ndio binadamu. Hakuna binadamu hata ufanye lolote lile watakaosema mia kwa mia watu kwamba wamekubali. Atatokea mmoja au wawili hata 10 watasema hivyo unavyofanya sivyo. Kwa hivyo mimi nasema maadamu dhamira ni njema, ni swala la nia. Nia yangu ni njema, dhamira yangu ni njema. Leo watazungumza, wache wazungumze, lakini mabati yale yakitoka mtaona kwamba wanafunzi wetu, watoto wetu, badala ya kusoma katika darasa moja watoto 80 mpaka 100, tutaweka watoto 40 wanaotakiwa kwa ujenzi huu wa madarasa yale tunayoyajenga kila pahali. Leo badala watu wote kwenda Mnazi Moja, mpaka Mnazi Moja inafurika, inazidiwa, watu watapata huduma za afya katika wilaya zao huko huko walipo kwa mabati yale yaliyowekwa. Nia na dhamira ya serikali ni njema, kujenga nchi. Wafanyabiashara wa masokoni walikuwa wanafanya biashara mpaka barabarani. Tunasema tuondoe masoko ya zamani haya yamepitwa na wakati, tuje na mengine mapya yenye nafasi, watu wafanye kazi katika mazingira mazuri. Watu wanalalamikia mabati. Nasema madam dhamira ni njema, tutakapoondoa mabati yale, masoko yatakayokuwa pale na mazingira mazuri yatakayokuwepo, watu wataona kwamba nia ilikuwa ni njema. Sasa leo kuna wengine wanasema kwamba tunachukua maeneo yote ya michezo tunajenga majengo. Mimi nataka niwahakikishie jambo moja. Kila panapoondolewa kiwanja cha mchezo patajengwa kiwanja chengine bora kuliko kile kilichokuwa.